Bunge ya Githurai nimeona ni kama ni mradi wa mtu. Bunge ya Githurai hiyo ni mradi ya mtu. Hakuna kitu yenye mnasema hapa ati bunge. Hakuna siku bunge itaongea kitu moja, ati mnaongea tu ati kama ni serikali ni serikali, ati kama ni opposition ni opposition, na mmegwama na mtu mmoja. Wewe Wanjohi, nataka nikutumie ujumbe. Waluhya sisi sio wajinga. Mimi ni mtu wa serikali, lakini ninarudi kukuonya na nikikwambia wachana na Waluhya. Piganeni vita yenu ya huko Mount Kenya. Tumeona unaenda kuingilia Sifuna. Edwin Sifuna ni Mluhya, sio Mkikuyu. Na Edwin Sifuna Waluhya wanampenda na wako nyuma yake na ni Wakenya wote kwa jumla. Wewe na hiyo ukabila yako Wanjohi, siku yako itafika, kwa sababu kama umetumwa na mtu uanze kuvuruga, ukivuruga huku mkivuruga huku. Saa hii kila kitu ikifanyika, kama saa hii nani mmeharibia Ben Kiengei kwa hii kampuni ya Raha Premium. Alikuwa yeye ndiye alikuwa nini CEO advertisement, yeye ndiye alikuwa na advertiser mkubwa. Mmemharibia kazi pale. Kazi yenu ni siasa ya kuharibu na siasa ya ukabila. Siasa yenu ni siasa ya kuharibia watu wengine kazi. Siasa sio ya kupiganisha watu, na siasa si ya kuharibia watu kazi, na siasa ikuangi ya vita. Siasa inakuwa uko mrengo wako, simama na mrengo wako. Kama uko opposition, tetea na tafuteni agenda ambayo itawasaidia. Agenda isikuwa ya kuharibia watu biashara na kuharibia wengine kazi zao. Wanjohi, wachana na Sifuna na wachana na viongozi wa Western. Nyinyi piganeni huko na wakina Ben Kiengei na wakina Kindiki, lakini Waluhya kitu isikutume kwa Mluhya yoyote, my friend. Sisi wote tunapendana na tumeungana na tunataka kuhakikisha na hata tunawatumia ujumbe. Kama hamtatupatia kiti kubwa, no, musahau kura ya Mluhya na ya Mjaluo na ya hizi kabila zingine. Sasa tumefunguka macho, sisi sio wajinga. Mumetutumia kwa miaka mingi.